Mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa afya ambapo kupata huduma za matibabu maalum ni changamoto kwenye hospitali nyingi katika maeneo ya mashambani. Katika kaunti ya Makueni, upasuaji mgumu au uzazi wa dharura unahitaji kuwasilishwa kwenye vituo vingine vya afya vilivyo mbali. Kupitia mkataba wa maelewano kati ya serikali ya kaunti ya Makueni pia na kampuni ya Mawingu Networks na Proximie, hospitali katika kaunti hiyo zinatarajiwa kupata uunganishaji mtandao wa kidijitali ili kufanikisha ushirikiano wa moja kwa moja kati ya maafisa wa utabibu wa eneo hilo na wataalam. Huyu hapa Kasichana Masha tena na taarifa hiyo.
Kwa kina mama wajawazito wanaokabiliwa na matatizo ya kujifungua, hofu inaweza kuwa nyingi, lakini kwa Mwendee mwenye umri wa miaka 25 kutoka kaunti ya Makueni, teknolojia iligeuza hofu kwa matumaini.
Wakati nilipoanza kupasuliwa, niliambiwa nitarekodiwa, na nikirekodiwa kama kuna kitu ita happen, inaweza happen, kamera zinachukua na madaktari wengine wanaweza saidia wakiwa mbali.
Hii ilifanikishwa kupitia mkataba wa maelewano uliotiwa saini kati ya serikali ya kaunti ya Makueni na kampuni ya Mawingu Networks na Proximie.
Half the time when you're in the theater, the people who are relatives of the person in the theater are outside. So for quality purposes, we need to keep records of what is happening in the theater.
First on the African continent to have Proximie and to really create this beautiful hub and spoke model between Central Referral Hospital connecting sub-county hospitals digitally to enable the best possible care for citizens where they are.
Ushirikiano huo unanuia kuboresha jinsi ya kushughulikia hali ya dharura, ushauri wa upasuaji, kupata usaidizi wa kimatibabu kutoka kwa wataalam na usaidizi kutoka hospitali za maeneo ya mbali. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr alisisitiza umuhimu wa jitihada za pamoja ili kupunguza vifo vinavyotokea wakati wa kujifungua.
The households in Makueni are centered around the woman. The woman is a pillar of the family. If we protect the woman when she is giving birth, we protect the family.
Madaktari katika kaunti hiyo wamesema sasa wanaweza kufanya upasuaji mgumu ambao kwa wakati mmoja ulihitaji kufanywa kwenye hospitali za mijini.
So mimi nimeweza kuitumia kwa kesi kama 12. Na hata niliweza kuchukua hiyo information yote data. I wrote a paper. It's published. I took it to a conference kuweza kuwaonyesha madaktari wenzangu wa upasuaji wa ubongo kwamba tunaweza kuitumia ndani ya theater.
Kasichana Masha, Darubini.